Nashukuru. Mkutano wa leo ulikuwa unazungumzia hasa viongozi wa dini ya Kiislamu waliitana, wakiwemo maimamu wa misikiti yote pamoja na walimu wakuu wa madrasa zote. Dhamira yao hasa ilikuwa ni kwanza kukutana kwa pamoja kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza wakawa sehemu ya kupunguza changamoto kwenye ustawi wa jamii na hasa kupunguza wimbi la udhalilishaji. Na tukizungumza wimbi la udhalilishaji, wao wanalitazama katika sura ya hasa ndoa za jinsia moja pamoja na matendo yote yenye kuashiria udhalilishaji wa wanawake na watoto. Kwa hiyo jambo la pili walikuwa wanazungumzia Uislamu na uchumi, na dhamira yao ni kuona namna gani viongozi wa Kiislamu ambao wanasimamia nyanja na ngazi mbalimbali wanaweza wakawa na suluhisho la kiuchumi katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ya kukutana kwao hapa. Na kwa kweli mada zote mbili hizo kwa taarifa ziliopo ni kwamba zilikwenda vizuri na ziliweza kuwasilishwa vizuri na kuchangiwa vizuri kiasi ambacho wale ambao wamekusudiwa kufikishiwa wamepata uelewa wa kutosha. Na kwa kweli jamii imekubali kuungana pamoja, kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba wimbi la udhalilishaji katika mkoa wa Kaskazini Unguja linaondoka. Na vile vile kwa upande wa pili, suala la uchumi wa bluu tuliuzungumza kupitia utalii, na tuliwashajiisha viongozi wa dini waendelee kuwakumbusha vijana kushiriki katika utalii kwenye nyanja ambazo hazitakuwa na changamoto kupitia imani zao, mila, silka na desturi zao. Kwa hiyo viongozi wametuelewa na tunaamini kuwa watakwenda kuwahimiza vijana wetu, watakwenda kuwahimiza wazazi na walezi kwenye mitaa kuona vijana wetu kwa namna gani wanashiriki kwenye suala la utalii. Lakini eneo jingine tulikuwa tumeangaza kuhusu maendeleo ya mkoa. Maendeleo ya mkoa tumejaribu kutoa kwa ujumla hali ya maendeleo katika mkoa wetu katika nyanja ya sekta ya elimu, afya, maji safi na salama, kilimo, miundombinu ya barabara, miundombinu ya masoko pamoja na upande wa bandari. Kwa hiyo yote hayo tumejaribu kuifikishia jamii kupitia viongozi wa dini, kwa maana walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti, nao waweze kujua na wakawafikishie wengine, wajue serikali yao inafanya nini kwa ajili yao, waweze kuiunga mkono na kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kimsingi wamekubaliana nalo hilo na wamekubaliana na yote hayo, na katika hayo wameazimia kufanya dua moja kubwa ya mkoa ambayo itawawezesha kushiriki viongozi wengi zaidi wa dini ya Kiislamu ambao wataweza sasa kumuombea dua, na wametuomba tumuombe Mheshimiwa Rais mwenyewe aweze kuhudhuria. Kwa hiyo kimsingi wa ombi lao hilo limeshawasilishwa mahala husika, na kama tulivyosikia taarifa ya awali ilivyotolewa, kwa hiyo wamesema kwamba wanataraji dua hiyo waifanye siku ya tarehe 20 badala ya tarehe 13 kama ilivyokuwa mwanzo, kutokana na ratiba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu wameomba leo na muda uliopo ni mdogo, kwa hiyo inabidi wavute subra ili kusudi waingie kwenye utaratibu wa ratiba.